Kwema?
Kwema za siku.
Ah, salama sijui wewe.
Unajua siamini. Jamani.
I see. Milima haikutani. Binadamu tunakutana. Ai, jamani kwema?
Classmate.
Jamani ndio upo huko ni?
Mimi naishi pale.
Ah, unaishi hapo juu? I see, mimi nakaa kwa hapo, naelekea dukani hapo. Kumbe tunakaa karibu tu, inawezekana mitaa hii tu hapa, nyumba ya kwanza, hii nyumba hii yenye gari kwa chini kidogo pale.
Mitaa hii. Jamani kweli milima haikutani binadamu kutani.
I see, miaka kama 10 hivi tangu tutoke shule.
Miaka 10.
Miaka 10 eh.
Nimeolewa na mume wangu.
Au mume wako?
Huyu mume wangu.
Sasa vipi bro? Kwema? Ah, I see, huyu bwana mwanafunzi mwenzangu, huyu tumesoma wote kabisa. Yaani huyu alikuwa na mwenzie anaitwa Yasinta. Huyu Eunice, mwingine Yasinta.
Yeah.
Yaani tulikuwa, yaani unajua na sisi tunaye pia tulikuwa wawili. Mimi nilikuwa na mwenzangu anaitwa Karimu huyo. Kwa hiyo huyu alikuwa anatoka na, yaani mimi nilikuwa natoka na huyu, Yasinta alikuwa anatoka na Karimu.
Ndiyo. Karibu.
Yaani hata mimi mara ya kwanza kuadhibiwa kuhusu madem shuleni huyu.
Na
Tulipigwa siku ile bwana, tulipigwa.
yaani mume wangu usiku tulichezea.
Oya, hiyo siku bro. Hiyo siku bro tulipiga. Mimi sijawahi kupewa adhabu shuleni ya kung'oa kisiki na viboko kama siku hiyo. Kwa sababu ya huyu. Sisi tumetoka mbali.
Wale.
Jamaa, yaani ni ya Mungu, Mungu ndiye anajua. Unajua? Nilikuwa sina sababu ya kwenda dukani. Kuna dogo nilikuwa nataka nimtume, kakataa.
Ah, Mungu mkubwa jamani.
Sasa alipokataa, mimi nikasema poa niende mwenyewe ndio. Lakini bila hivyo nisingekutana na wewe.
Kweli.
Wewe Mungu ana makusudi nyie.
Ah, Mungu ana makusudi. Vipi umeoa?
Mungu ana makusudi kweli. Mi bado sijaoa, bado nipo. Unajua nyinyi watoto wa kike mnawahi kuolewa kutokana na nini unajua? Nyinyi mnaweza mkaolewa mkiwa tu hata na begi. Lakini sasa sisi watoto wa kiume lazima tujipange, kitanda, godoro, chumba, maisha, ili wewe ukija sasa ukae. Ndio maana huyu jamaa unaweza kukuta kasha ukajipanga, ndio maana kaja kakuoa.
Usiteseke.
Ila mimi bado. Nyinyi hapa mnaweza mkaolewa tuna begi lenu la nguo au mnaweza mkaolewa.
Mimi nimeolewa na mtoto mmoja anaitwa Ilikai, na ukinitafuta kwa jina la Eunice la shule, inakuwa changamoto. Amezoea kuniita Momo Momo basi.
Ah, sasa hivi unatoa Momo. Jina lake kubwa hilo. Mimi mwenyewe sasa hivi wanaita Uncle Musa, wanaita Musa tu kawaida. Wanaita Uncle Musa kwa sababu sijui una midevu sio nini kama mtu.
Uncle.
Aise, sema.
Yaani baby huyu shule tulikuwa tunapendana sana. Yaani ni watu ambao sijui niongeeje kwa kweli.
Yaani sisi tulikuwa tunaishi vizuri. Yaani katika watu ambao walikuwa wanaishi vizuri shuleni wanapendana. Huyu hawezi kula miogo bila mimi, mimi siwezi kwenda kula miogo saa 4 bila huyu.
Okay, sawa.
Ndio mnaenda hivi.
Lakini baby si tunaongea kidogo.
Alafu unajua tumepotezana muda mrefu. Na ukisema haraka haraka hivi inakuwa sio kweli.
Inakuwa inoge haipendezi.
Mimi nakwambia hivi kwa sababu huyu mwanamke umeona sio, yani ni kwamba tulikuwa tunaishi wote na tumeanza na kwanza mpaka kidato cha 4.
Ndio.
Sawa? Na tangu tupotezane miaka karibia 10. Isha. Umeona? Sasa ukisema ati aondoke mapema hivi unakuwa huna mkatili. Wewe au hujanimiss?
Basi nimekumisi.
Mimi nimekumiss.
Musa bana jamani.
Yaani mimi wewe unifikii. Yaani mimi moyo wangu hapo.
Yaani natamani tupate sehemu tukae, tupige moja mbili tatu, tuongee.
Tukae tuzungumze. Ah, unakunywa?
Nakunywa kama zamani.
We.
Ila sasa hivi sio kama zamani, mara moja moja. Si unajua tena nimeolewa.
Ila ulikuwa mtundu bwana. Tangu shule unajua ulikuwa unaonja onja. Alafu nyinyi si mlikuwa kidogo mna miili mikubwa mikubwa. Unajua watoto wa kike wanakuwa sana. Unajua kipindi kile wewe unaanza anza usela ule nini nini una mabwana na nini. Mimi nilikuwa sijui chochote. Nyinyi mlikuwa ndo wakubwa kipindi kile, mna maumbo makubwa. Yaani mpaka mimi sasa hivi mje ndio maana mimi watu wengi ndio shule kiniona sasa hivi wananishangaa. Sema wewe ulikuwa mfupi vile, urefu umeupata wapi?
Yes.
Yaani wanashangaa.
Umekuwa.
I say, yani mwana maisha yanabadilika, maisha yanabadilika. Mimi ndio hivyo, mimi bado sijaoa.
Fanya uwe rafiki yangu. Umri unaenda.
Na umri unaenda, lakini sasa kwenye kuoa unajua sio kitu ambacho unaweza ukananiu. Kuoa ni kitu ambacho unajipanga. Unajua sisi wanaume tofauti na nyinyi. Sisi lazima tujipange sana.
Umeniambia.
Yaani sio sana. Tujipange. Tena kuna wengine wanaoa tu kwa sababu ya umri, lakini sisi tunatakiwa tujipange, tuwe na maisha kabisa. Kwa hiyo sio mbaya, ila mimi katika siku ambazo nimefurahi kiukweli kabisa, leo nimefurahi sana.
Ndio.
Nimefurahi sana hapa. Kwanza kabla hata sijaongea story nyingi, nichukue hata namba zako.
Wewe.
Nachukua namba zake.
Ya nini?
Huyu nimesoma naye mimi.
Ehe.
Alafu umeona huyu mimi namjua vizuri.
Ehe. Ehe.
Sawa? Alafu ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Chukua namba yangu.
Sasa wewe mimi nichukue namba yako naongea nawe kitu gani?
Ukitaka kuongea na yule si unanipigia mie nakupa simu ongea naye. Huyo simu unaotaka atie namba yako si nimenunua mie ya kwako. We!
Ah, samahani kaka. Mimi nazungumza hapa sio kwa ubaya. Niko kujenga. Kitendo cha huyu unamkatia.
Hebu oa. Wewe si bado hujaoa? Oa, atokee mtu aliyesoma na mkewe achukue namba mbele yako. Hebu tondoke.
Ngoja.
We!
Basi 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 mume wangu namjua mimi
We, ahadi yako imefika.
siku nyingine basi mume wangu basi basi.
Lakini sasa umesikia? Kwa mfano sasa wewe uko kazini.
Ah, basi. Nimekuangalia, sio kwamba mimi mtu mjinga, nimekaa pale na kuangalia, unasema kabisa yeye huyu alikuwa wake yule, mimi nilikuwa na hivi. Una akili timamu
Sasa mume wangu, yale si ni mambo ya zamani, tulikuwa tunakumbushia tu.
wewe? Unalijua soko la mapenzi lilivyopanga hali sasa hivi?
Basi samahani.
Sikuwa mtu mjinga, nimemwekea kifua cha heshima yule bwana kwa sababu kwanza mwanaume mwenzangu, lakini pili nimeona mambo mengi ya utoto utoto analeta mwanaume mwenye akili timamu, ushatambulishwa huyu mume wangu, huwezi kuongea vitu vya kijinga jinga. Alafu wewe tena yeye akando yule mpenzi wake. Basi mimi nikuache uende kwa huyo mpenzi wako wa shule.
Hapana mume wangu, tulikuwa tunaongea tu mambo ya shule.
Mimi nikwambie, usipoweka heshima yako ya msingi kwa mtu anayekuheshimu na anayekupenda, utakuja kuwa kizunguka njia hapa. Usipomthamini mtu aliyekuoa na kuweka ndani, utamheshimu nani? Wewe hapo sasa hivi, wewe hapo, wewe una jambo gani unalojiweza wewe? Unafanya biashara ya chapati, unauza maandazi, unauza juisi. We kijumbe wa mchezo, useme labda utapata upato.
Hapana.
Mvua mie, jua mie, shida zako za kwangu mimi. Alafu unaita tu ndio. Ndio. Wewe.
Basi mume wangu, tunakuaibisha watu.
Wewe.
Basi basi. Tunakuaibisha watu.
Ya, wa! Takuwa.
Mazima. God have mercy upon us.